Na washukuru kwa kunichagua kuwa katibu msaidizi wa UWAKA DEKANIA ya Ukonga. Naamini tutaitenda kazi ya Mungu vyema panapo ushirikiano wenu. Asanteni.
Asante sana katibu msaidizi. Karibu mtunza fedha.
Tumsifu Yesu Kristo. Napenda nitoe shukurani kwa kuniamini kuwa mtunza fedha wa dekania yetu ya Ukonga. Naomba tu ushirikiano ili nafasi yangu nisiwe kutunza tu pesa, ili tubuni miradi itakayotuwezesha tukienda kwenye Lusiga kule tusiende wanyonge, twende tukiwa tunatarajia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Naliombea hilo neno lipate baraka. Asante. Basi mimi kwa niaba ya Baba Dekano niwapongeze na kuwakaribisha kwenye kamati tendaji ya dekania. Kama nilivyosema, hizi taarifa zinafika moja kwa moja kwa Baba Dekano na anafahamu kinachoendelea hapa. Mtaungana na wenzenu katika kuifanya kazi ya utume katika kamati tendaji ya dekania. Inawezekana mkawa na mawazo mapya, lakini tafadhali sana msiende kufukua makaburi mkatumia muda mrefu sana kusema hapa walifanyaje, hapa walikuwa wanapiga, hapa walikuwa. Anzeni pale walikoishia kwenye mapungufu, tokeeni hapo mwende mbele. Yale mapungufu mtayazungumzia ndani. Mkianza kupambana na mapungufu mtamaliza miaka 3 mnatafutana tu udhaifu na mtamaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Anzieni kwenye upungufu wao kwenda mbele, kwa sababu mtakatifu hatutampata hapa duniani. Amina. Wasaidieni wenzenu, mwenyekiti muungana na timu hii, waelekeze utume wao, waelekeze wajibu wao. Kama tulivyo halmashauri, wa kwanza kwetu kwenye utume ni kumheshimu mwenyekiti, kwa sababu ndio msemaji wetu kama hierarkia inavyotaka. Hata kama unajua kuongea sana, lakini msemaji wetu ni mwenyekiti. Amina. Kila mtu ana majukumu yake kijimbo kama katiba inavyotueleza. Hatuna haja ya kugombania.